Wametakiwa kutokubali kutoa malipo ya zaidi ya shilingi 27,000 ambayo yameidhinishwa na shirika la umeme nchini TANESCO katika kuunganishiwa umeme kupitia mradi wa umeme vijijini REA. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa shirika la umeme nchini TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba amesema mradi wa REA unatekelezwa kwa fedha ya ruzuku ya serikali na kusema kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa mfanyakazi yeyote atakayebainika kuomba malipo ya zaidi kutoka kwa mwananchi tofauti na kiasi kilichopangwa. Taarifa zaidi na Gidius Audax.
Mradi wa umeme vijijini REA umekuwa mkombozi kwa maeneo mengi ya vijijini ambapo wananchi wananufaika na nishati hiyo, ikiwemo kuanzishwa kwa shughuli mbalimbali za uzalishaji mali kwa lengo la kuinua uchumi wa nchi. Mkurugenzi wa shirika la umeme nchini TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba amesema pamoja na maendeleo ya mradi huo kumekuwepo taarifa kuhusu baadhi ya watendaji wa mradi huo kuwataka wananchi kutoa malipo ya ziada ili waunganishiwe umeme.
Kuna baadhi ya maeneo tumekuwa tunapata malalamiko jinsi wakandarasi wale wanavyotekeleza miradi hiyo, na maeneo mengine tunaambiwa watendaji wale wa wakandarasi wanadai rushwa kwenye miradi ile.
Kufuatia uwepo wa tabia hiyo, Mhandisi Mramba akatoa angalizo kwa wananchi.
Miradi hii inavyotekelezwa kwa wale wateja wa mwanzo waliobainishwa wakati mradi unaanzishwa, huwa wanalipa shilingi 27,000 tu kuunganishiwa umeme nyumbani kwao, si zaidi ya hapo. Mradi huu unafanyika kwa ruzuku ya serikali, kwa hiyo mteja analipa 27,000 tu, zilizobaki zote zinakuwa zimegharimiwa na serikali. Mteja yeyote wa kijijini asidaiwe fedha kwa miradi iliyogharimiwa kwa fedha za REA. Kama kontrakta anadai fedha, tupeni taarifa, tutawachukulia hatua zinazostahili.
Katika hatua nyingine, shirika la umeme nchini TANESCO limesema hali ya umeme nchini imeendelea kuimarika kufuatia ongezeko la uzalishaji wa umeme unaotokana na gesi asilia kutoka megawati 260 za awali kufikia megawati 560. Aidha, Mhandisi Felchesmi Mramba amesema shirika hilo limeendelea kuwachukulia hatua kali za kisheria watumishi wote wa shirika hilo ambao wanabainika kukiuka maadili ya utumishi wa umma.
Shirika linapenda kuwahakikishia wateja wake kuwa tayari limeshaanza kuchukua hatua kali kwa wafanyakazi wanaobainika kujihusisha na mambo haya. Kwa mfano, katika kipindi cha miezi miwili shirika limewaachisha kazi au niseme limewafukuza kazi maofisa 7 waandamizi kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo wizi na ubadhirifu. Miongoni mwa hao ni wale ambao walifikishwa mahakamani kule Kagera jana, kama mlifuatilia taarifa za vyombo vya habari.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Egidius Audax, TBC.